Advance TV. Sports Kitaa. Na Chief Maktaba.
Hii ni Sports Kitaa ya Advance TV. Mimi ni Chief Maktaba naye kusogezea habari mbalimbali kemkem kutoka michezoni, yaliyopita, yajayo na yaliyokuwa hivi sasa.
Maktaba.
Unajua kinaendelea nini mtandaoni? Unajua kuna habari gani viwanjani? Basi baki nami Chief Maktaba. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa, habari yako?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Mpaka sasa utamu wa ligi kuu ya Tanzania umesimama, ingawa watu hawakujui unaitwa nani. Kwanza wajuze na utuambie kitu gani mnamisi baada ya ligi kusimama ya NBC.
Kwa majina kwanza ninaitwa Nzuruni maarufu kama manager. Kwa mazingira yetu wananifahamu kama jina maarufu kama manager au engineer.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ligi kuu ya Tanzania imesimama kwa takriban wiki mbili mpaka pale tarehe 21 mwezi wa 11 itaendelea tena, lakini imesimama katika sehemu moja bora sana kwa upande wa Simba Sports, Young Africans wakiwa wamepoteza michezo miwili, huku Azam wakishika nafasi ya nne, huku nafasi ya tatu ikiondoka kwa Singida Black Star. Je, na wengine kibao ambao wanafanya vizuri katika ligi hii. Ukiitazama ligi hii kwa ujumla mpaka sasa hivi mechi 10 zimeshakwenda, ni sehemu gani yenye bato kuliko sehemu yoyote?
Ukija ukiangalia sasa nikianza kuzungumza upande wa Simba inaonekana kuna improvement kubwa sana. Ukiangalia season iliyopita, ukiangalia na season hii kuna utofauti mkubwa sana.
Naam.
Kwa mfano, ulikuwa unaizungumzia Simba ambao kila mechi msimu uliopita walikuwa na uwezo wa kuconcede goli. Lakini ukija ukiangalia msimu huu ndio timu pekee iliyoruhusu magoli machache kuliko timu yoyote. Ukija kuhusu kwenye swala la ufungaji pia ndio timu ya kwanza inaongozwa kwa kufunga magoli mengi kuliko magoli mengine. Kwa ukija ukiangalia msimu this season wana improvement kubwa sana kuliko misimu iliyopita. Kwa upande wa Simba wanacho cha kujivunia. Kwanza ni swala la kuwapongeza kwa sababu kikawaida kocha anapokuja mpya na timu inapobadilika, cha kwanza mwalimu anapokuja kwenye timu mpya, cha kwanza anachojaribu kukifanyia kazi ni kuangalia psychological system ya mchezaji mmoja mmoja. Wataalamu wanazungumza hivyo, umjue mchezaji yupi ana uwezo wa kupokea jambo kwa wakati, ni mchezaji yupi anakuwa ni mchezaji yupi ambaye anaweza kuchelewa kuweza kupokea yale mafunzo ya mwalimu. Kwa muda mchache baada ya kocha Fadlu Davids kupokea kikosi cha Simba, inaonekana kafanyia kazi vitu vingi kwa wakati mfupi. Ni jambo la kuwapongeza. Sio kuwapongeza Fadlu peke yake, tuangalie ni watu gani waliomleta Fadlu Davids. Unazungumzia uongozi wa juu, wanaweza walikaa wakatulia wakatafakari ni mtu gani tutamleta kwa wakati gani ili iweze timu kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa upande wa Simba naona kuna improvement moja kubwa sana. Unapoizungumzia tunakuja lazima unapomzungumzia unapomzungumzia Simba huwezi kuacha kumzungumzia Yanga. Tunakuja kuangalia Yanga sasa this season. Wapi kawini, wapi kalosi. Ukija ukiangalia msimu uliopita mpaka sasa hizi takwimu zilikuwa zinaweza kumbeba Yanga. Kwa mfano, ndio ilikuwa timu ambayo iliweza kuruhusu magoli machache, ndio timu ilikuwa inaweza kufunga magoli mengi. Tukija kuangalia msimu huu kashapoteza mechi mbili kati ya kwenye game almost 10. Manake imekuwa tofauti na msimu uliofaje, msimu uliopita. Ni timu ambayo inaweza ikaruhusu mpaka sasa hivi Yanga African wamesharuhusu magoli manne.
Manne.
Ni tofauti na msimu uliopita.
Uliopita.
Sasa hii yote inasababishwa na nini? Yanga waliamini katika ubora wao, hawakuamini katika wakati. Hicho kitu wanatakiwa viongozi katika marekebisho ya dirisha dogo linalokuja wakae chini wajitafakari. Tunajua kabisa ukija ukiangalia project ya Simba, soka la sasa hivi linahitaji mambo mawili tu. Soka la sasa hivi linahitaji wataalamu, linahitaji na pesa. Ushanielewa? Kweli pesa inaonekana ipo. Je, kwenye wapazi ya professionalism upande wa Yanga inaendana na wakati? Jibu no. Ndio unakuta hapa juzi katikati limetoka hili linaingia hili, limetoka hili limeingia hili. Imani za kishirikina na maana yake professionalism wameiweka pembeni, wanaanza kuchukua mambo ambayo hayaendani na wakati. Ukija ukiangalia umri wa wachezaji wa Yanga hauendani na wakati sisi hivyo uliokuwepo. Ukija ukiangalia, mimi nilishawahi kuambia watu umri huwa haujifichi. Alikuja mtu kama Boka hapo, tukaambiwa Boka na miaka 22. Lakini ukija ukiangalia mtu mwenye miaka 22 na aina ya majeruhi anayokutana nayo ni two difference, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukija ukiangalia Hii break ya international break huenda ikaja ikawasaidia upande mmoja au mwingine. Unajua kabisa kuna watu walikuwa na injury. Huenda katika hizi wiki moja wiki mbili ya break wale majeruhi wao wakaweza kurecover, ikaja ikawasaidia. Kwa upande wao wanaweza wakashangilia na wakafurahia. Sasa kwa upande sisi washabiki, burudani aliyoionyesha Simba hapa katikati, sisi tulikuwa tunaamini hata kila baada ya siku mbili tulikuwa tunatamani tuweze kuiangalia Simba kwa performance jinsi wanavyofanya. Kwa hizi break naona kama sisi tumepunjika kidogo, kuna vitu tumekosa.
Anasema kwa hii break kuna vitu kidogo amevikosa. Swali la msingi nataka nimuulize bwana manager au engineer.
Bwana manager,
Misimu mitatu minne iliyopita kulikuwa na bato la Fiston Kalala Mayele akipambana na George Mpole, lakini kulikuwa na bato la Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Mugalu Chris Mushimba. Lakini mwaka jana kulikuwa na Azizi Stefano Ki pamoja na Faisal Salum. Je, msimu huu mpaka sasa hivi bato liko wapi katika kiwanja au upande wa uwanjani, ukianza goalkeeping, defense, midfielder mpaka striker, wapi kwenye bato? Hapa nataka nijue katika, nazungumzia ligi kwa ujumla, sio kwa timu moja pinzani. Ni sehemu gani ambayo unaamini kwamba wachezaji hawa mwaka huu wataleta upinzani?
Mimi na kwa jicho langu mimi na jinsi nilivyoangalia ligi, mimi nahisi ni maeneo yote matatu. Unazungumzia defensive, unaizungumzia midfield, unazungumzia na attacking. Pia kuna battle lingine ambalo watu hawapendi kulizungumza, ila kwa jicho langu mimi nimeona kuna ladha mpya ambayo imeongezeka ndani ya ligi ya Tanzania. Mfano unapomzungumzia Djigui Diarra, alikuwa kashajitengenezea utawala wake kwamba yeye untouchable, agusiki. Sasa kuna mtu anaitwa Pipin Musa Kamara kaja kuleta kitu cha tofauti. Ni golikipa, tunasema golikipa wa kisasa. Golikipa ndio mtu wa kwanza anayeweza kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kuja juu. Ni mtulivu akiwa na mpira mguuni, ana jicho la kutoa pasi, hivyo hivyo hususan kwa Djigui Diarra. Kwa hii ni sehemu ambao kwa watu kwa kawaida ambao watu hawaangalii kwa ukubwa, ila mimi namba moja watu ambalo niliona ni ladha ya golikipa mpya
Ine.
kutoka Guinea ambaye amekuja Simba Sports. Kuna ladha mpya ambayo sisi tunaiona inakuja. Pia kuna jambo lingine sasa kwa mabeki wetu wa kizao. Inaonekana kuna improvement sana kwenye eneo la defense ya sasa kwa wachezaji wetu wa kizao.
Defense.
Unapomzungumzia wengi tunaweza kumuita Abdulrazak Hamza au Spare Junior. Yule kwa watu wasiofuatilia ligi ya Tanzania kwa haraka haraka wanaweza wakajua yule ni mgeni. Yule ni mchezaji ambaye kashacheza sana ligi kuu ya Tanzania. Kashacheza Mbeya City, kacheza Geita. Kwa hiyo ana muda kiukweli. Lakini kuna ladha mpya ambayo inakuja. Huyu unapomzungumzia Abdulrazak Hamza imekuwa ni regular starter ndani ya kikosi cha Simba. Yeye ndio mtu wa kwanza unapolala unapoamka ukimuuliza nani Fadlu Davids pale kuna ukuta wa nyuma. Namba 4 namba 5 utampanga nani? Lazima akwambie anampanga Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Bahati mbaya majeruhi yameweza kumkuta. Tujue hapa hapa kabla ya Abdulrazak Hamza kuna mtu anaitwa Kabu Chalamu. Huyu ni mchezaji wa kigeni, anacheza Inspector Chalabu.
Inspector.
Anatoka nje, lakini kocha anaona mimi wa kutembea naye ni huyu mchezaji wa kizao. Pia kuna bato lingine hapa katikati. Kwa sasa midfielder kuna sura mpya ambazo zinaanza kuja kuleta vitu vipya. Unapomzungumzia kuna kijana mmoja anacheza Azam anaitwa Adolf Mtasigwa. Unatamani sana kuona unamuona yule bwana mdogo akiwa anacheza. Anacheza, ukimwona timu ikiwa inashambuliwa unamkuta hapo kwenye defensive. Timu ikiwa ina attack unamkuta kwenye eneo la kushambulia. Yaani kuna ladha mpya ambayo kwenye ligi yetu pia tunaiona. Tunakuja kuangalia ukiachana na Aziz Ki na Faisal Salum, hawa kwanza tuangalie walikuwa sio natural namba 9. Wale walikuwa ni viungo namba 10 ambao kutokana na mifumo sasa hivi au makocha soka limebadilika. Sio kila namba 9 lazima wewe ana jukumu la kufunga, inategemeana na mwalimu mwenyewe anahitaji timu iende vipi. Kuna mtu mmoja anamuita Selemani Mwalimu, ni zao jipya kwenye ligi yetu, katoka kucheza kwenye ligi ya Zanzibar kaja huku, kila alichotoka nacho Zanzibar kamia nacho hapo. Kuna mtu mmoja anamuita Edgar William kutoka Fountain Gate, ile ladha alokuwa akionyesha kutoka ligi daraja la kwanza ndio hiyo hiyo ladha anakuja kuionyesha katika ligi kuu ya Tanzania. Manake sasa nini manake? Katika maeneo yote matatu kuna aina ya burudani ambapo mpya tunaweza kuzipata.
Kuna maeneo zaidi ya matatu tunaweza kupata burudani mpya kabisa. Hiki ni Sports Kitaa, mimi ni Chief Maktaba ninayekuletea habari kemkem. Watu wana madini bwana, wamekaa tu huku nyumbani, alafu wasiokuwa na madini wanajichukulia pesa pale kiajabu ajabu kwa mambo yasiyojulikana. Mpaka wakati mwingine nitakuletea mengi kutoka kwao. Asante na kwa heri.
Sports Kitaa.